Ya chuo cha Maximilian College ni chuo ambacho tulikianzisha mwaka 2015. Tulipata usajili wa awali tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2015 na mwezi wa 9 tukaanza kupokea wanafunzi. Kwa hiyo tulianza kwa kutoa kozi za dispenser pharmaceutical, kozi za short kozi za uuzaji wa maduka ya madawa ambayo ni kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tuliendelea na kozi hiyo mwaka 2017 tukapata awadi ya kuanza kutoa certificate na diploma ya pharmacy. Lakini mwaka 2019 tukapata pia kibali cha kuruhusiwa kuanza kutoa kozi za udaktari kwa level ya diploma katika chuo chetu. Hivyo basi kwa sasa hivi tunatoa kozi mbili, tunatoa diploma ya udaktari pamoja na diploma ya ufamasia katika chuo chetu cha Maximilian.
Nini hasa kilikusukuma? Ulipata maono gani mpaka ukaamua kuanzisha chuo kinachotoa mafunzo ya afya?
Wakati ninaanza nafanya application kwenda kusoma, cha kwanza nilichokiona ilikuwa nina vyuo vilikuwa ni vichache kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nakumbuka mimi wakati naenda kufanya interview ya kwenda kusoma, tulikuwa wanafunzi 19 tuliokuwa tumeapply. Lakini katika hao waliopata nafasi ilikuwa ni mimi peke yangu. Wenzangu wote walikosa. Tayari moyoni mwangu nikaona hapa kuna uhitaji. Nafanyaje? Sasa nikijiangalia uwezo naona sina, lakini kitu naona kinawezekana. Kwa hiyo nilikaa na hilo wazo natembea nalo, siwezi kulielezea kwa sababu yoyote unayeweza kumwambia kwamba natamani kufanya kitu hiki alafu akikuona jinsi ulivyo atakuona kama unaota ndoto za mchana. Kwa hiyo niliendelea kutembea nalo moyoni mpaka nilipomaliza chuo, lakini ninaona kabisa kulikuwa kuna uhitaji kwa sababu tayari nikawa ni professional, ninaendelea kusoma, ninaona maduka ya madawa yapo mengi, lakini wataalamu unaona hakuna. Yaani unaona kuna uhitaji, lakini sasa vyuo ni vichache, hivi inakuwaje? Kwa hiyo nikatembea na hilo wazo. Baadaye nilipomaliza chuo mwaka 2012 nikaanza kujaribu. Sasa hivi nitatoa wapi pesa? Majengo sina. Kwa hiyo nilichokifanya nilikwenda kwa baba askofu kuuliza kunaweza nikapata eneo hivi nikaanza kutoa kozi na vitu kama hivyo. Basi baba askofu akasema kuna eneo liko hapa hapo Ipuli Msufini. Nikapelekwa nikaangalia majengo nikayakuta yapo ambayo yalikuwa ni machache, ambayo kwa kutazama kwa haraka nikaona hapa tutafanya partition. Basi nikafanya hivyo, nikawatafuta wataalamu wakanisaidia, tukatengeneza strategic plan, tukafuata zile tabia nani taratibu za kisheria, tukaandika maandiko mbalimbali, nikawasiliana na watu wa NACTE, ninataka kufanya 1 2 3, na wenyewe walishangaa, utaweza? Nikasema nitajaribu. Basi wakaniambia ingia kwenye tovuti ya NACTE, kuna mwongozo ufanyie kazi. Kwa hiyo walikuja wakaguzi kutoka NACTE, Baraza la Taifa la Mitihani Dodoma, wakaja wakakagua, wakanipa certificate ya awali, wakasema sasa unaweza ukaanza kujaribu. Kweli nilipokuwa ninaanza hali ilikuwa sio rahisi. Kwa sababu nakumbuka wakati tunaanza tumetangaza tulipata wanafunzi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona walimu wako pale lakini una wanafunzi 6, unawalipa nini? Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu, nilienda kwenye mabenki nikajieleza, nikawa napata mikopo kidogo kidogo nalipa, lakini haikuwa rahisi. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa niko kazini napata na mshahara, inabidi sometime nakopa na mkopo mwingine kupitia mshahara. Yaani nachukua mkopo mimi wa kulipa miaka 3 au 4 benki, ninaenda kuwalipa wafanyakazi mshahara. Unaona jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Basi nikaenda na wao wanafunzi 6. Mwaka uliofuata nikapata wanafunzi 27. Nikaendelea kujipa moyo, lakini inafikia mazingira ambayo hata marafiki unawapoteza kwa sababu unaonekana wewe ni mkuu ni fundi wa kukopa. Basi hivyo, lakini ninamshukuru Mungu sasa nina wanafunzi zaidi ya 300. Chuo kinaenda vizuri, tumepata majengo mengine mazuri zaidi. Hata pale baadaye walipokuja watu wa NACTE wakaona yale madarasa ni machache, miundombinu imekuwa midogo, wakaniambia sasa unatakiwa utafute eneo lingine. Wakanielekeza, wakanishauri, nikapata maeneo mazuri zaidi, wanafunzi wanaendelea kusoma, namshukuru Mungu. Kwa hiyo pamoja na kuwa miundombinu haikuwa rafiki sana, nilichokuwa nasimamia mimi ni taaluma, kwamba nihakikishe kwamba watoto wanakipata kile ambacho wamekusudia, na ndivyo ilivyo mpaka sasa.
Na wanafunzi wako wanatoka wapi? Wanatoka mikoa ya kanda ya magharibi ama wanatoka nchi nzima ya Tanzania?
Watoto hao wanatoka nchi nzima ya Tanzania. Ndio.
Na umri gani hasa ambao unawapata wanafunzi?
Kuna watu wazima ambao wanakuja kusoma pale?
Kuna watu wazima kabisa wanakuja kusoma pale. Kwa mfano, kuna mwalimu mmoja amestaafu lakini kaja kusoma. Anasema kwa sababu mimi ni mwalimu, nimestaafu, nataka kwenda kufanya biashara zangu za kufungua duka la dawa walau, kwa hiyo nimeamua kuja kusoma. Wapo mpaka watu wazima kabisa ambao wananizidi hata mimi.
Hiyo kozi ya famasia ni ya muda gani? Ni ya
Sasa hivi utoaji wa kozi ya pharmacy pamoja na hiyo clinical officer inaenda kwa levels. Kuna NTA level, kuna level 4, kuna level 5 na level 6. Kwa hiyo level 4 wanaitem kama wanaita kama technology. Kwa hiyo wanasoma kozi ya mwaka mmoja. Alafu kozi ya miaka miwili ndio tunaitem kama certificate. Hiyo mwaka mmoja basic technician. Hiyo kozi ya mwaka mmoja tunaitem kama basic technician. Hiyo kozi ya miaka miwili tunaitem kama certificate, miaka mitatu tunaitem kama diploma. Kwa hiyo kama mwanafunzi ataishia level 4 peke yake, huyo sasa tunamtem kama ni basic technician. Lakini serikali haishauri sana mtoto aishie mwaka huo mmoja. Ni vizuri walau akaenda miaka miwili, walau ndo anaweza akapata cheti cha wizara.
Sawa sawa. Kwa tangu chuo kimeanza mwaka 2015 useme, na baadaye mpaka sasa ni karibuni miaka 6,
Ndio. Ndio.
Umeshazalisha watu wa vijana wangapi? Yaani wataalamu wangapi umeshazalisha katika chuo chako?
Sasa kwa diploma ndo ya kwanza ambayo tunakwenda ku graduate this time ambayo ina wanafunzi 36.
Certificate.
Certificate sasa watoto na wenyewe wamekuwa wajanja, hawakubali kuishia certificate. Yeah. Na uzuri ukitaka kutoka level moja kwenda level nyingine ni mtihani, kwa sababu kila mwisho wa mwaka wanaletewa mtihani wa wizara wanafanya. Akifaulu tu, akifaulu ule mtihani above 2.0 GPA anakwenda anaendelea level inayofuata. Kwa hiyo watoto wao wanajitahidi sana afaulu vizuri ili aweze kufikisha mandoto zake. Na majority tuseme wanafunzi wote hakuna ambaye anaishia certificate. Wengi wanajitahidi, au labda kama kifinancial nyumbani mazingira sio mazuri ya kipesa, ndio atakwambia naenda nyumbani lakini nikipata hela nitarudi. Hakuna ambaye analizika kuishia certificate kwa sababu wengi ni vijana, ni wadogo, wanaonekana wana uwezo mzuri wa kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wanaonekana wana focus kupata hiyo diploma.
Kuna wakati Wizara ya Afya ilikuwa kidogo wakali wakali kidogo kwenye masuala ya uanzishaji wa hivi vyuo vya afya, kwa maana wanasema hapatikani wataalamu wa kutosha wenye sifa za kufundisha. Sasa sijui wewe hii changamoto kwa kukutana nayo.
Changamoto hii mimi sijaona kama ni changamoto naweza kusema, kwa sababu unapotaka kuanzisha kitu hiki unapata mwongozo. Kwa hiyo mimi ninachokiona, ili usipate changamoto yoyote ya kuumiza kichwa, fuata kanuni, sheria na taratibu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba uwe na walimu labda wenye degree wawe kadhaa, wa diploma wawe kadhaa, tafuta yule walimu, huwezi kusumbuliwa. Kwa hiyo ukifuata sheria, kanuni na taratibu, basi kila kitu kitaenda sawa.
Najua pia umetoa ajira. Umetoa ajira kwa watu wangapi? Pale
Mpaka sasa nimetengeneza ajira ya vijana kama 32.
32.
Ndio.
Kwa chuo kimetoa ajira kwa watu 32.
Ndio.
Sawa sawa. Hiyo ni
Lakini hapo sio wafamasia peke yake, kwa sababu kama nilivyokuambia tunatoa diploma ya udaktari na ufamasia. Kwa hiyo hapo tunapoongea kuna pharmacist, kuna madokta, degree holder, kuna diploma, madaktari, pia kuna wafamasia wa level ya diploma pia. Kwa hiyo ni kada tofauti tofauti.
Nilikuwa na maana walimu, walinzi, wahudumu na nini.
Ya walimu tunakwenda mpaka 32.
Wakazi wa eneo la Ipuli, manispaa ya Tabora na mkoa wa Tabora kwa ujumla, wananufaikaje na uwepo wa hiki chuo?
Kwa kweli wananufaika kwa asilimia kubwa, kwa sababu hao watoto kama nilivyokuambia wanatoka sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo si kusema kwamba inafika kipindi cha break anakwenda kula sehemu nyingine. Pale wao majirani wenye kantini zao wamejenga, wenye migahawa yao wanafaidika, wananufaika na chuo kile kuwepo pale. Lakini pia hostel pale zipo, watoto wanalala kuna nyumba za majirani pale. Yaani watu wote ambao wana nyumba maeneo ambayo yamezunguka chuo wananufaika, kuanzia walimu, wanafamilia wanapanga nyumba sehemu hizo, wanafunzi pia. Chuo chote bado ni kichanga. Hostel tunachukua za watu, kama wanakuja pale mtu anatuambia nina nyumba yangu, tunaiangalia iko viwango vizuri, basi tunachukua watoto wetu wanaishi pale. Kwa hiyo tayari wanakuwa wananufaika pia majirani wa eneo hilo pia.
Sawa sawa. Na umesema ile eneo ambalo tunatumia hivi sasa mmeazima ama mmepanga.
Ni eneo la YMCA.
Sasa tupe mkakati wako.
Mpango mkakati wetu, kwa sababu mtoto lazima akizaliwa akue. Kwa hiyo kama nilivyoanza kusema mwanzo, tulianzia Msufini kwenye kanisa la Katoliki la zamani. Baada ya pale tulipoona wanafunzi wanaongezeka, tukatafuta eneo lingine, ndio hapo YMCA ambayo kulikuwa kuna madarasa ya kutosha, ndio tunapoendelea kutumia mpaka sasa hivi. Lakini bado chuo kinaendelea kukua. Kwa hiyo tumepata eneo lingine maeneo ya Inala ambayo tumeshaanza ujenzi.
Mwisho wa siku tutakapomaliza kule itakuwa ni eneo kubwa, tutaongeza na kozi zingine kwa sababu madarasa pia yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo tunategemea kuongeza na kozi zingine za afya na ambazo si za afya pia.
Huo mpango wa kuwa na majengo yenu ndio umekwisha anza ama ndio uko kwenye mipango?
Umekwisha anza tayari. Cha kwanza kama mama, naomba kuwatia moyo wanawake wenzangu, tujifunze kusimamia ndoto zetu, kuwa majasiri na kufanya kazi kwa bidii. Lakini cha pili ni kuwaomba wazazi wawalete watoto katika chuo cha St. Maximilian waweze kupata elimu bora.